Imetupasa kuwa waabudu halisi, na huwezi kuwa mwabudu halisi kama hufanyi jitihada, hebu sema jitihada za kumjua Mungu. Amen. Na ndio maana lazima kuwepo muda wa kusoma neno na kulitafakari na kuomba na kufunga. Tenga mida ya kusoma neno, kutafakari, kufunga. Hii mifungo isiwe ile ya kanisani, una mifungo yako binafsi. Usikae bila kufunga kuwa na mifungo. Sisi ni roho. Hebu sema amen. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Hebu tuangalie Kolosai 13 mpaka 16. Na kitu nakitafuta hapo. Kolosai 13 hadi 16. Na mstari tu kama mitatu, alafu mtakuacha tutaabudu. Sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16.
Naye alituokoa na nguvu za giza,
Anzia 12 tuone.
mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru.
Hebu sema tumestahilishwa. Wangapi wanajua wamestahilishwa? Unajua, it's just believing, ni kukubaliana. Anasema tukimshukuru nani? Hebu sema tukimshukuru Mungu Baba aliyetustahilisha kupokea sehemu ya urithi
Kumshukuru Mungu Baba aliyetustahili kupokea sehemu ya urithi wa
wa watakatifu
watakatifu katika nuru.
katika nuru.
Naye alituokoa na nguvu za giza,
Alifanyaje? Alifanyaje?
alituokoa na nguvu za giza, alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha.
Alifanyaje? Hebu sema alituhamisha. Ulipokuwa unaokoka uliokolewa na nguvu za giza. Yaani ndipo ambapo naangalia ufundi wa Mungu sio wa kawaida. Nasema ile nguvu ya kumwokoa mwanadamu ilikuwa nguvu sio ya kawaida. Maana kuliko hata ile ya uumbaji alipokuwa naumba kwenye agano, alipokuwa naumba mwanzo kabisa, kwa sababu hakuwa na upinzani Mungu. Lakini kumwokoa mtu ambaye tayari alikuwa chini ya miliki ya shetani, alikuwa mali ya shetani kwa sababu ya Adam na Eva walichokifanya. Nakwambia Mungu alicheza mchezo usio kwa kawaida. Hebu sema amen. Na kinachonifurahisha nasema zile nguvu alizozitumia kukuokoa wewe, ule uwezo, ile nguvu anasema iko ndani yako. Iko wapi? Iko wapi? Oh my goodness. It's resurrection power. Hallelujah. Nguvu ya ufufuo. Iko wapi hiyo nguvu ya ufufuo? Nguvu, ule uwezo, ule upako. Hebu sema ule upako, ile nguvu, ule uwezo uko ndani yangu. Na kazi ni kuamini tu, upokee, useme ile nguvu iko ndani yako. Hebu andika, andika, andika. Andika. Tusoma, soma tena. Soma tena.
Naye alituokoa na nguvu za giza,
Alituokoa.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
Oh my goodness. Unajua kwa nini unajiona uko chini ya utawala wa shetani? Kwa sababu ya fikra zako. Shetani atatawala maisha yako kupitia fikra zako. Lakini ukianza kusema aliniokoa, ukaanza kujua alikuokoa, alafu alikuhamisha, alikutoa chini ya utawala wa shetani, akakuingiza chini ya utawala wake na akakufanya kuwa kiumbe kipya. Shetani anakosa uhalali wa utawala juu ya maisha yako. Nasema ninapozungumza namna hii, shetani anapoteza uhalali wa kukutawala. Ameni yako hata inifurahishi. Nasema hivi, ninaposema namna hii ya kwamba umehamishwa, shetani hakutawali tena. Umehamishwa, umeketishwa chini ya utawala wa Kristo.
Na kwa damu ya Yesu Kristo. Ameni yako hainifurahishi sana. Ongeza kidogo. Ongeza, onyesha uhai. Malizia.
Naye alituokoa katika nguvu, naye alituokoa na nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Hebu sema katika yeye tumekombolewa.
yaani msamaha.
Nasema yeyote aliyekushikilia roho na mwamuru akuachilie. Hebu sema amen. Hebu sema katika yeye ninao ukombozi. Yaani manake katika yeye nimekombolewa. Ukielewa haya mambo ni simple jamani, ni simple. Ni simple. Nimeona jamaa yangu anaombea ukimwi kiurahisi rahisi tu. Anamwambia ukimwi, wewe ukimwi si chochote wala si kitu. Na kuamuru kwa jina la Yesu, piga magoti. Piga magoti kwa jina la Yesu. Piga magoti kwa jina la Yesu. Na kutangazia si chochote. Alisema namna hiyo, nenda akapime ukimwi hamna. Natangaza hayo magonjwa si chochote. Nasema huo maskini sio chochote. Nasema unaachiliwa. Biashara yako inaachiliwa. Kazi yako inaachiliwa. Wewe mwenyewe unaachiliwa. Inua mikono yako, sema mikono yangu imeachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Niseme nisiseme, narejesha mikono yako katika jina la Yesu Kristo. Narejesha utajiri wako, narejesha afya yako katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu Kristo narejesha maisha yako. Kila kilichokuwa kimeibiwa na kirejesha katika jina la Yesu Kristo. Narejesha ufahamu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Narejesha maisha yako na kurejesha wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nataka usimame useme nimerejea. Haleluya. Hebu malizia ni favor kwa sababu na maandiko kama mawili nitaka kuyasoma alafu niombe watu.
Naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yeye naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
Kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi,
ikiwa ni viti vya enzi, vitu vya enzi au miliki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
vitu vya enzi au miliki au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake.
Na ndio maana Paulo anafundisha, anasema msifananishe Yesu na Musa. Yesu aliumba, Musa aliumbwa na Yesu. Hebu sema haleluya. Hebu sema haleluya. Msifananishe na malaika. Malaika waliumba, waliumbwa. Yesu aliumba. Usifananishe damu za wanyama na damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo ni Mungu aliyetoka juu. Hebu sema haleluya. Na wanyama ni mbombo, wameumbwa na Mungu. Kwa ikiwa ni viti vya enzi, vitu vya enzi, ikiwa ni mamlaka, ikiwa ni utawala, vitu vyote viliumbwa na nani? Na huyo Yesu Kristo. Yesu Kristo ni muumbaji, ni mng'ao, chapa ya Mungu mwenyewe. Yaani Yesu Kristo akionekana ni Mungu ameonekana. Ameni yako ataifurahisha. Hebu sema amen. Yesu akisema ni Mungu amesema. Yeye ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Yesu alisema mimi ni roho. Alisema mimi ni roho.
Sema mimi ni roho katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. 16.
Ndio hiyo nilikuwa nasoma.
Hebu sema haleluya. Hebu angalia 2 kwa saa hiyo 2:6. Anzia 5 mpaka 7. Kolosai.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho.
Nipo pamoja nanyi kwa roho.
Nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Endelea.
Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu.
Hebu rudia ule mstari ulikuwa unasoma. 5 hiyo.
Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho.
Sipo kwa mwili,
Nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo.
Hebu sema uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Hebu endelea. Uthabiti hauondolewi. Kuna mstari fulani tulikuwa tunausoma, angalau na watu usome 6:12 Timotheo. Alafu tarudi hapo mara moja. Timotheo 6:12, hebu nisomee. Kuna watu wanautumiaga huu mstari wanadhania ni kama ni wali na maharage au kitimoto. Soma huu kwanza, Timotheo wa pili
Ngapi?
6 mstari wa 12.
Timotheo wa pili 6:12 haiko.
Timotheo basi wa kwanza, andika wa kwanza.
Ni wa kwanza hiyo. Piga vita vile vizuri vya imani,
Piga vita vile vizuri vya imani.
shika uzima ule wa milele
Shika ule uzima wa milele ulioitiwa,
ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi.
ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi. Simesikia mtu anasema vita amevipiga vizuri, lakini alishindwa na umaskini, alishindwa na magonjwa, alishindwa na kifo. Vita tunaposema huyu mtu amevipiga vita vizuri, umaskini ulipokuja ulijiondokea, kwa sababu ulimkuta hakubaliani na hali halisi. Nimewahi kuzungumza hapa nikasema kuna uhalisia na ukweli. Hebu sema uhalisia na ukweli. Hapo mnanielewa? Hebu sema uhalisia na ukweli. Uhalisia uko hivi, huna kitu mfukoni. Ukweli alifanya kama maskini ili wewe uwe tajiri. Sasa unaposimama kwenye utajiri, ndio umepiga vita roho ya umaskini. Haijalishi mifuko inasemaje, lakini neno ile kusimama na neno pasipo kusimama na uhalisia ndicho kinachosema umepiga vita vizuri. Kwa Paulo alikuwa anaambiwa, yani kulikuwa na vita kwenye huduma yake. Oh my goodness. Hebu sema haleluya. Kulikuwa na vita. Shetani na mahubiri yake. Anaweza akamwambia wewe hujaokoka vizuri. Wewe huoni maisha unaopitia. Waliokoka wako hivyo. Sijui na nini. Ukasema no, mimi nimezaliwa na Mungu kwa sababu yeye amenizaa. Kwa sababu yeye amenizaa na nimezaliwa naye. Tuseme amen. Tuseme amen. Hata mama yako anaweza kusema mimi sikukuzaa, ningekuwa nimekuzaa. Hivyo ni lazima upigane vita. Hivyo unasema mama kwa sababu alinizaa nimezaliwa naye. Hata kama yeye anatilia shaka, maana siamini kabisa ya kwamba yawezekana aliokota mtoto wa jirani akiwa huko maternity. Maneno yake. Kwa kule kusimama kwenye neno la Mungu ndio kupigana vita. Wakati shetani anasema wewe ni maskini, unasema mimi ni tajiri. Kwa nini? Kwa sababu Kristo alifanyika masikini ili mimi niwe tajiri. Mimi ni tajiri kwa sababu kuna mtu alifanyika kwa ajili yangu. Hebu sema amen. Shetani anakuja anasema wewe ni mwenye dhambi kwa sababu ulikosea juzi na jana. Unasema hapana, yeye alichukua dhambi zangu zote. Ile ndio vita vya imani. Shetani atakuja mwilini, wewe nenda kwenye roho, kwa sababu damu ya Yesu ilishamwagika kwa ajili yako. Na ndio maana katika Warumi 8 mstari wa kwanza anasema hakuna hukumu sasa basi.
Kuna mtu amelipa deni lako. Kwa hiyo hivyo ni vita. Shetani anakukumbusha makosa, wewe unarudi neno la Mungu linasemaje. Shetani anakukumbusha umaskini, wewe unarudi neno la Mungu linasemaje. Huko ndiko vita vikubwa sana kuliko vile nabomoa navunja. Vita vikali ni mpambano wa ndani. Yesu ameshadili na mtu wa ndani, na ndio maana hapo hapo nikwambia kitu kinachotokea. Yesu ameshakuponya wewe, ameshakuponya katika roho, ulishapona. Hebu sema nishapona. Sasa shetani analeta magonjwa, anagonga hodi, ukubaliane nayo. Kuna dada fulani aliangukiwa na chuma kwenye mguu wake. Aliangukiwa mguu kaanza kuvimba. Wakashikana na mume na mke wake. Haya maneno naongea ni ya muhimu sana. Akasema, baba, asante kwa sababu kabla hajaangukiwa na hiki chuma ulishatupatia uponyaji. Tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji huu ambao ulishatupatia. Kabla hajaangukiwa na chuma tulifanya nini? Ulishatupatia nini? Uponyaji. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya uponyaji huu. Akaanza kumshukuru Mungu. Wanapomshukuru Mungu, mguu unazidi akaugeukia mguu. Akasema, mguu sikia, nishaponywa. Nini alikuwa anauleta uponyaji ulioko kwenye ulimwengu wa roho, alikuwa anauleta. Oh my goodness. Hebu sema hivi, naomba msikilize. Katika ulimwengu wa roho Mungu ametuponya. Mungu amefanyaje? Ametuponya. Hebu sema ametuponya. Sasa anapozungumzia hapa, anazungumza ulimwengu wa roho. Kwenye roho yako Yesu tayari amefanyaje? Yesu ameshakupatia uponyaji wa mwili wako. Sasa oh my goodness. Sasa imani ni daraja la kuleta ulichofanyiwa kwenye ulimwengu wa roho kukileta katika mwili. Kuna mtu ameelewa hapo? Hebu sema imani ni daraja ya kuleta ulichofanyiwa kwenye ulimwengu wa roho kukileta katika mwili. Oh my goodness. Kuna mtu anaelewa hapa? Hebu sema amen. Hebu sema amen. Akazungumza na mguu. Hebu sema ewe magonjwa kwenye mwili wangu, si chochote, si lolote, piga magoti kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila goti litapigwa kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa, piga magoti. Lande kosaka. Nasema kila magonjwa kwenye mwili wako yanapiga magoti sasa hivi, na unaachiliwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Ameni yako si nasema unaachiliwa. Na ndio maana sikiliza, nimalize kwa kusema hivi. Oh my goodness. Hata hapa sikumaliza hapa eh?
Ila dakika zimeisha.
Okay, tumalizie basi huo mstari.
Wakolosai.
2:5 mpaka 7.
Nianze 5.
6.
6. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, ishini vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na wenye kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mkizidi kutoa shukrani.
Hebu sema amen. Anasema kama ulivyompokea Yesu Kristo, pokeaga na uponyaji hivyo hivyo. Usianze kusema anatakiwa kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi kuna mwanamke alikuwa anataka mtoto. Nikawa namuombea. Yaani siku hiyo nilimuombea kwa sababu wananiheshimu sana wale. So unajua pasta anakuwa na nguvu ya kumwombea mtu anapoona heshima kutoka kwa ule mtu. Na kuna mtu ukimwangalia tu unakuta, yani unaona kabisa yani toka nje hadi ndani anakuishi. Haleluya. Sasa nikaanza kumwombea. Oh, rakabosaka tarabosika. Katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, mpe mtoto, mpe watoto Bwana, mpe watoto. Alafu Mungu akanitokea saa hiyo akaniambia, unajua, akasema nimempa watoto wawili kwa sasa hivi. Mtoto wa kwanza ni wa kiume, atamwita Ephraim. Atamwita Ephraim tena. Mtoto wa kwanza. Akanipa ramani yote kuhusiana na huyo msichana. Lakini afanyeje? Akanipa masharti ambao ndio daraja sasa. Mwambie awaite wale watoto walioko kwenye ulimwengu wa roho waje kwenye ulimwengu wa mwili. Sasa kipindi hicho pia wakaanza ujeuri fulani hivi, nikakata mawasiliano. Mimi na asili hii. Naweza nikawa nakupenda, lakini nikiona wewe una uwezo wa kuanzisha magomvi yasiyokuwa na sababu. Unajua kuna vitu hata mkikosana na mtu nasema kweli hii hata mimi mwenyewe kuna mahali, lakini unatafuta magomvi mgombane na mtu, mwe vibaya na mtu. Sasa nikakata hiyo. Kwa sijajua kinachoendelea kwao, lakini Mungu aliniambia amwite. Awaite hao watoto wapo. Tuseme amen, haleluya. Tuseme amen, haleluya. Awaite nini jamani? Watoto. Unataka hela? Ziite hela. Unataka biashara? Ita biashara. Kwa sababu kila kitu unachokihitaji, nimesemaje jamani? Mungu alishakufanyia, wala huhitaji Mungu akufanyie. Ukianza kumwambia Mungu akufanyie kitu, hautakuja kupata. Na sasa hivi kuna nyimbo za ajabu kweli. Mungu litenda kwa Elia, tenda na kwangu. Umesikia hizo nyimbo? Mungu ulitenda. Ulimpitia mwanamke nani? Rahabu na ukahaba wake. Pitia njia yangu na mimi. Nyimbo za ajabu zinaonekana nzuri, lakini ni za upinga Kristo. Mimi nitarudia tena kuzungumza hivi. Bila ni za upinga Kristo, kwa sababu Kristo alishafanya. Ulimpitia kipofu akakutana na muujiza wa pitia na kwangu. Maana yake ulipitia kwa yule. Nimesikia shuhuda nyingi za watu, lakini tenda kwangu Bwana. Zinaonekana nzuri sana, lakini sio nyimbo za kweli. Kristo ameshafanya kwa ajili yako. Hebu sema amen. Ukiamini kwamba Kristo alishafanya. Hebu sikiliza jamani, naomba mnifuatishe hivi. Unajua hivi sasa hivi hapa hivi najua kwenye TV, kwenye runinga, hivi najua kila kitu kinachoendelea kilichopangwa. Unaweza kufungua ukashangaa Mama Samia anahutubia. Lakini kwa nini hahutubii hapa sasa hivi? Ina maana tukianzisha ibada huku Mama Samia anaacha kuhutubia kama anahutubia Jumapili. Kwa nini hatumuoni? Kwa sababu hatujajiunganisha, hatujafungua TV. Ndio mnanielewa ninachosema. Lakini tukifunga Ukienda kwenye TV ukafungua, unaweza ukashangaa au ukawakuta wakina Masanja wanasema wana vitu vya kusema wanasemaga pale. Na hata kama si tunaendelea na ibada wataendelea kusema, mradi wapo kwenye nini? Kwenye mtandao. Kwa na maana hivi, kuna vitu vipo kwenye ulimwengu wa roho hatuvigusi, havigusiki, lakini vipo vinaendelea. Oh my goodness. Umeme huu nikauzima, hautakuwemo humu ndani. Hizi taa hizi mnazoziona zinawaka hazitakuwa zinawaka. Si kwamba umeme haupo, umeme huu upo. Maana yangu ni kila kitu unachokihitaji kipo, sio kitakuwepo, kipo. Biashara unayohitaji ipo, fedha unayohitaji ipo. Na ndio maana hebu sikiliza, Mungu alishaamuru watu walete fedha kwenye maisha yako kabla hata hujaanza kuomba, kabla hujakuwa na hitaji. Tatizo sio Mungu, tatizo ni la kwako wewe. Hadi utakapoona kwamba Mungu ameamrisha fedha zinijilie, Mungu ameamrisha afya ikujilie. Akamwambia Elia, nimemwamuru Mshunami akulishe. Yaani kabla Mungu hajaenda kwa Elia, alienda kwa Mshunami kwanza. Kuna mtumishi wangu, mpelekee chakula. Kabla Mungu hajaenda kwa kunguru kumwambia kunguru aletage chakula kwa nani? Kwa Elia. Alitangulia kwanza kwa kunguru, ndipo akaenda kumwambia Elia, nimemwamuru kunguru, na usiku wa leo na mchana wa leo Mungu anaamrisha watu. Hebu sema amen. Atakuja kukuambia kaa tayari, kuna watu nimewaamrisha walete vitu kwako. Ameni yako hata labda niongee na hapa. Nasema kuna watu wameamrishwa walete vitu kwenye maisha yako, walete hela kwenye maisha yako. Lakini unapokubaliana ya kwamba kuna watu wameamrishwa, ndipo utakapokutana nao. Na ndio maana usiku wa leo, wangapi wako tayari kusikiliza usiku wa leo? Mungu atakwambia kuna mtu fulani nimemwamuru akuletee fedha. Hebu sema amen. Kuna watu hamna biashara hapo, Mungu atawatokea usiku wa leo. Mtaamka mkiwa na majibu. Kuna watu hamnisielewi, nasema mtaamka asubuhi mkiwa na majibu. Kuna watu hapa hamjapokea tu afya, afya tayari imeshatokea kwenye maisha yenu. Hebu sema amen. Nanielewa anachosema? Nanielewa? Wewe omba, wewe mwambiage Mungu akuponye, utakufa. Shauri yako. Watu wanaomba maombi ya uongo wanakufanya. Pokea kama ni fedha, mwambie Mungu ninapokea fedha katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ukiona imani yako na ndio maana hapa alipokuwa anasoma double favor anasema tu na shukrani. Shukrani maana yake ni sio tu vile alivyokufanyia Mungu. Kuna vitu ambavyo amekufanyia, neno la Mungu limesema. Neno la Mungu limesemaje? Anasema amekusamehe dhambi zako zote. Hebu sema amen. Unainua mikono unasema Baba nakushukuru kwa sababu umenisamehe dhambi zangu zote. Na neno lako nasema haukumbuki tena. Shetani anajaribu kukwambia anakumbukaga, hasira imejaa, unaambia amenisamehe dhambi zangu zote na wala hakumbuki tena. Shetani anajaribu kusema amenitajirisha kwa utajiri wote. Hebu sema kwa utajiri wote. Amini yako iwe kubwa kuliko ya jirani yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hebu inuka juu nikuombee. Wewe ni nani ndani ya Kristo? Mimi, hebu sema ninayo furaha. Nikisema wewe ni nani ndani ya Kristo, unataja unachokijua ndani ya Kristo umekuwa nani? Hebu sema amen.
Sema ndani ya Kristo nishaponywa. Wangapi wanajua wako ndani ya Kristo? Haleluya. Ulishafanyaje? Kwa kiungo kama kinauma utasemaje? Baba, nakushukuru kwa sababu ulishaniponya na ninaamuru maumivu haya yaondoke katika jina la Yesu. Hebu sema amen. Haleluya, haleluya. Ndani, hebu sema ndani ya Kristo nimeponywa. Ndani ya Kristo nimefufuliwa. Ndani ya Kristo nimebarikiwa. Ndani ya Kristo ninaheshimika. Ndani ya Kristo ninatawala. Ndani ya Kristo nina kila kitu. Ndani ya Kristo nimebarikiwa. Ndani ya Kristo ninaheshimika. Wangapi wanajua yuko ndani ya Kristo? Sema ndani ya Kristo nimesamehewa dhambi zangu zote. Ndani ya Kristo natawala falme zote, mamlaka zote, nguvu zote. Ndani ya Kristo nina kicheko cha Mungu. Oh my goodness. Amen. Ameni yako iko kubwa kuliko jirani yako. Haleluya. Unaamini uko ndani ya Kristo? Amen. Tabasamu basi. Wengine hadi Christmas. Alicheka Christmas hadi sasa hajawahi kucheka. Tabasamu basi kama uko ndani ya Kristo. Walioko ndani ya Kristo wanao furaha, si ndio? Walioko ndani ya Kristo wanao kicheko, si ndio? Walioko ndani ya Kristo wanalo pendo, si ndio? Geukia jirani yako mwambie nakupenda bila sababu, wala sitakusengenya. Nitakutumikia ukipenda kitu, nikutumikie, nikusaidie. Haleluya, haleluya. Natangaza umebarikiwa. Natangaza umebarikiwa. Biblia inasema Mungu akawabariki Adam na Eva, hapo akasema zaeni mkaongezeke. Nami ninatangaza ya kwamba nyinyi mmebarikiwa. Ninawabariki kwa jina la Yesu. Nasema ongezeka kwenye biashara. Nasema ongezeka kwenye kazi yako. Nasema ongezeka kwenye cheo chako. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu natangaza unaongezeka. Ongezeka. Sema kila ufalme wa joka unavunjika juu yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Sema utawala wa kiungu ndio unaonitawala sasa. Say yeah. Amen. Wangapi wanasikia kuumwa mahali? Kuna mahali unaumwa? Nyosha mkono wako juu. Thank you Jesus. Yaambia hayo magonjwa, piga magoti kwa jina la Yesu. Sema ewe magonjwa, si chochote wala si lolote. Imeandikwa, kila goti litapigwa, litapigwa mbele ya Kristo, litapigwa mbele ya Kristo. Ewe ugonjwa, utaje jina, utaje jina. Sema ewe ugonjwa, utaje jina. Sema ewe ugonjwa, katika jina la Yesu na kuamuru ufe. Ewe ugonjwa, ufe. Thank you Jesus. Thank you Father. Hebu angalia ulipokuwa unaumwa. Angalia. Angalia. Angalia palipokuwa unaumwa. Bado panauma? Hapaumi. Nini kimetokea? Umeambia magonjwa ufe na yamekufa. Mwingine nani alikuwa anaumwa? Ehe. Umepona. Umepona. So unaona Kristo anavyofanya. Ehe. Nani mwingine amepona? Ehe, le. Ulikuwa unaumwa nini? Lakini vipi sasa hivi? Nasikia vizuri. You never die, you live in the mighty name of Jesus. Long life, maisha marefu. Nakubariki kwa maisha marefu wewe na uzao wako. Amen. Amen. Nani tena? Nani? Nini? Spita hapa mbele ili nisiani. Sababu hapa nataka Pia nini nauma? Eh? Bega. Jamani, bega linamuuma. Lakini kwa kupigwa kwake Kristo alishafanyaje? Alishafanyaje? Na kama ishaponywa, amepona. Kwa kupigwa kwake Kristo alifanyaje? Na kama ishaponywa, amefanyaje? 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 Nataka kuangalia. Can you check? Check. Check. Maumivu yapo? Eh?
Hamna.
Hamna. Hallelujah. Na sikiliza, sikiliza. Wiki inayokuja nitadiru wenye ukimwi. Tafadhali, wenye ukimwi au una kansa, una ukimwi. Nimesukuma ndani mwangu sana nianze kuombea wagonjwa. Nirudi kwenye ile ya zamani, lakini sasa hivi nitakuombea kisasa zaidi. Amen. Kwa sababu mimi na wewe tutaamini, alafu tutawaambia ugonjwa you are nothing. Wala si chochote. Hebu sema amen. Alafu tutaambia neno ukapima ukimwi. Utacheka, utagundua kumbe utaambia shetani, kumbe ulifanya kazi kuweka ukimwi ndani yangu. Ndio ilikuwa kama nguvu kabisa, tukasema sasa ndio nimeweza. Kumbe si chochote wala sio lolote. Kwa wiki inayokuja hii, wiki inayokuja hii, tafadhali sana. Una ndugu yako anaumwa ukimwi, ana kansa, yale magonjwa ambao wanasema hayatibiki, hayatibiki. We walete tu, walete. Kuanzia Jumanne nitakuwepo hapa kanisani Jumanne. We walete tu, utashuhudia kwa macho yako. Si unanielewa ninachosema? Hata kama una ndugu yako ambaye amekufa, wakati huo amefanya nini? Amekufa, usiende kutolea kwa makaburini. Aliyekufa usiende kumzika, wewe mlete tu hapa kanisani. Nakueleza ninachojua na ufahamu. Hivi vitu tumeviacha tu hapa kanisani, vilikuwa vinatendeka. Hey. Kuna binti alimletaga mtoto wake amekufa. Nilipomwangalia hivi nikatetemeka. Ikabidi nikimbie naye, nikaenda naye chocho wakati tunaabudia pale, nikamshika yule mtoto. Roho yangu inadunda. Umeshika maiti, lakini nikaanza kujikumbusha tu neno lako nasema mtaweka mkono, mtafufua wafu, mtafanya hivi. Nikaanza kumeditate, nikaanza kutafakari, nikaanza kutafakari, nikaanza kutafakari. Nikaona nimeanza kutiwa nuru. Nikamwambia yule mtoto come back. Akarudi kutoka kwa wafu. Sasa akaja tena mtoto mwingine juzi juzi hapa, miaka miwili ndani imepita, ikashindikana kumfufua. Lakini hivyo rudi nyumbani nikagundua tatizo lilikuwa wapi. Tatizo nilikuwa naomba wakati akili yangu imechanganyikiwa. Mungu hataki hivyo. Itakiwa nianze kumshukuru Mungu kwa matendo makuu kwanza aliyowahi kuyafanya kwenye maisha yangu. Alafu nirudi kwenye neno, nirudi kwenye matendo yake, nirudi kwenye neno. Ile moyo wangu unapokuwa umepatana kabisa na ile neno, ndo nimrudishe. Sasa mimi nikaa natumia nguvu zangu, na wakati hapa hapahitaji nguvu, panahitaji tu kumwambia. Praise God. Mungu akubariki sana. Naomba praise team tupite kwenye nani madhabahuni. Alafu praise team tafadhali, kwa sababu tumeenda saa, tumechukua muda. Naomba praise team mchukue nusu saa. Amen. Mchukue nusu saa.